Tukisonga mbele ni kuwa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru hii leo amefika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu uhasibu kutoa maelezo kuhusu matumizi ya pesa za kaunti hiyo. Gavana huyo aidha alishindwa kuridhisha kamati hiyo inayoongozwa na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang kuhusu matumizi ya shilingi bilioni 2.2 kati ya bilioni 5 zilizotengewa kaunti hiyo.
Governor, Sergeant at Arms, guide the governor and the team.
Huku magavana mbalimbali wakiendelea kumulikwa kwa matumizi mabaya ya pesa za umma, leo ilikuwa zamu ya gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru kueleza ni vipi pesa zilizotengewa kaunti hiyo kwa kipindi cha fedha cha mwaka 2017-2018 zilitumika.
18.
Is at the far end, our sergeant at arms.
Kwa mujibu wa ripoti ya mkaguzi wa pesa za umma, takriban shilingi bilioni 2.2 zilizotengewa kaunti hiyo hazijulikani zilivyotumika.
So that when you come into this room, we are having a discussion on issues to do with devolution at a national scale. And even when we refer to your county, we are referring to your county on the basis of accountability rather than on the basis of campaigns and supremacy battles for 2022. There are those who have accused this committee of perpetuating an agenda, particularly the village or county-based politics. And I will repeat that when a governor walks into this committee room number 5, village politics must be left outside the door.
Gavana Waiguru kwa upande wake amepinga madai ya matumizi mabaya ya fedha, huku akirusha lawama kwa wafanyikazi wa kaunti kwa kutowasilisha stakabadhi zifaazo mbele ya kamati hiyo ya Seneti na kutaja zoezi hilo la kupigwa msasa kama vita vya kibinafsi baina ya maseneta na baadhi ya magavana.
The amount indicated in the financial statement for Exchequer was generated from the CRF statement, Annex 4, which amounted to 4.4 billion. Correspondingly, this was not what was supposed to be captured in IFMIS, but the whole amount was not captured by the time you were undertaking the audit, hence the variance at your findings. It would be wrong to blame the system. I think I've said many times that the system is as good as the people who use it. The reason we have these variances is because, and that's a conversation we've had and we've even taken them through training, is that they do not use the system fully, end to end. And so where they're supposed to come and post data, they do not post it on time.
Kulingana na ripoti ya ukaguzi wa fedha kwenye kaunti hiyo, utawala wa hapo awali ulitumia jumla ya shilingi milioni 1.4 kununua penseli kwa ajili ya wanafunzi wa shule za chekechea kwenye kaunti hiyo, huku ukifanya njama na baadhi ya wafanyi biashara ili kuifilisi kaunti hiyo mamilioni ya pesa.
Is that there's a supplier there called Permatex Enterprises, and they have supplied pencils for 1.4 million pencils. Wow. For 1.4 million. So you would be asking yourselves, if one would be supplying pencils worth 1.4 million, how many pencils would those be? Probably those would be a few trucks of pencils. Then Chair, go to another item there, a supply by one Katile Enterprises. Now, Katile Enterprises has supplied supply and delivery of hair products.
And it's 1 million shillings is not that much money for pencils if you count how many children we have and one child, how many pencils they use per month. I think, Senators, again, as I said, I think on those issues of pending bills, I think it's good to also distinguish the roles and functions of counties vis-a-vis just general.
Tayari gavana wa kaunti ya Nairobi, kaunti ya Migori na kaunti ya Kiambu wamefika mbele ya kamati hiyo kuelezea kuhusu matumizi mabaya ya pesa kwenye kaunti zao, huku ikibainika kuwa baadhi ya kaunti zinadaiwa kutumia pesa zao kufadhili miradi ambayo inafadhiliwa na serikali ya kitaifa, jambo ambalo limezua maswali mengi miongoni mwa walipa ushuru. Kelvin Ogome, KUTV.
Shukrani sana.